Nimefurahi kuwaona na nawashukuru sana kwa kutenga muda wenu asubuhi asubuhi kuja hapa kufanya zoezi hili muhimu. Sisi kama mkoa tunaendelea kufarijika na kazi ambazo zinaendelea kufanyika katika wilaya hii ya Hanang'. Lakini pia tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuboresha kijiji chetu hiki, na sasa kimeshaanza kupata muonekano sasa wa uhai. Lakini tunapoendelea kupanda miti maana tunazidi kupaongezea uhai. Lakini pamoja na hilo tumshukuru sana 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 Mheshimiwa mbunge wetu wa vijana taifa, Mheshimiwa Asia, kwa kujitolea kutuletea miti na kusimamia hapa miti ipandwe. Maana yeye ndio aliyetualika leo, njooni nimeleta miti tupande. Kwa hiyo mpaka sasa hivi naambiwa hapa tumeshapanda miti takribani 1500, na wataalamu wanasema kwamba itakapokuwa imeshachipua hii miti sasa tutaangalia maeneo gani ambayo tunaiongeza. Kwa kuwa bado tuna uhitaji mkubwa wa upandaji miti wa maeneo mbalimbali, tuendelee kupanda miti. Mheshimiwa Asia na vijana wenzio tunawashukuru na tunawaomba muendelee kupanda miti tena maeneo mengi, kwa sababu Hanang' yetu tunaijua kwa mvua nyingi na upepo ambao haukadiriwi. Kwa hiyo uwepo wa miti ya kutosha ndio uhakika wa usalama wa mji wetu wa Hanang' pamoja na maeneo yake mengine. Sasa katika kipindi hiki kwa kuwa pia tunapanda miti na naambiwa kwamba hapa changamoto kubwa ni upitaji wa mifugo. Sasa ni lazima tuweke utaratibu hapa utakaofanya mifugo isiwe inapita hapa katikati ya majengo, kwa sababu pia sio salama. Tukiruhusu ipite pite sasa hivi nyumba zikianza hizi na wananchi wakishahamia hapa, patakuwa pana vita vingine hapa kati ya wakazi wa eneo hili na wafugaji ambao wanapita hapa na mifugo yao. Sasa jukumu la kuhakikisha kwamba hapa mifugo kwanza haipiti ni la wilaya. Mheshimiwa mkuu wa wilaya na timu yako, hakikisheni mmeweka vibao kuzunguka hapa, kuanzia kule chini wekeni vibao. Wanaopita hawa wanasoma. Usipitishe mifugo kwenye eneo hili mpaka huku chini kote, usipitishe mifugo kwenye eneo hili. Lakini pia mkurugenzi, muweke visheria vyenu vile vya halmashauri. Atakaye kaidi akapitisha mifugo hapa ndani akutane na sheria hiyo. Wakishakutana na sheria hapa, watu wawili watatu hawatopitisha mifugo hapa.
Nichukue nafasi hii kumshukuru mkuu wetu wa mkoa RC Queen Sendiga kwa kuja kushirikiana na sisi vijana kuja kupanda miti kwenye hizi nyumba ambazo Daktari Samia Suluhu Hassan ameweza kutujengea na kuwajengea wale ndugu zetu ambao walipata shida kubwa kipindi kile cha mafuriko. Mheshimiwa Rais ameleta fedha nyingi sana, lakini sisi kama vijana kupitia mimi mbunge wao wa vijana nikasema kama serikali imeleta fedha kwa kiasi hiki, kwa nini na sisi tusiwe na jambo la kufanya kuunga mkono serikali? Kwa hiyo tukakiona kwamba hatuna uwezo wa kuleta fedha hapa kwa sababu tayari rais ameshazileta. Tukasema tutaunga jitihada za Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuja kupanda miti, na siku ya leo tumepanda miti takriban 1500.